Siasa yateka ukuaji wa misimu ya lugha ya Kiswahili, kwani misemo kama tuna jambo letu, kazi na bata, ni yeye na kazi inaendelea imetawala kipindi hiki cha heka heka za uchaguzi. Je, wajua misemo hiyo ina mtaji gani kisiasa? Mwandishi wetu Darling Saidi anatujuza kwa kina.
La mgambo limeshalia, sasa ni wakati wa kujua jambo.
Mtoto atakula ubwabwa.
Aha, huo ni miongoni mwa misemo inayobuniwa na vyama vya siasa na kutawala sana hasa katika msimu huu wa uchaguzi. Kila kona utasikia kazi na bata, watoto watakula ubwabwa, ni yeye, kazi inaendelea na tuna jambo letu. Hii ni baadhi tu ya misemo.
Kuanzia shule ya chekechea, shule ya darasa la kwanza ya primary, shule ya secondary mpaka shule ya high school wanakula ubwabwa. Kwa sababu hiyo mimi nilikula zamani, wakati ule wewe ulikuwa hujaja bado.
Sisi tunasema kwanza jamii kwanza, alafu kinafuata kilimo. Kilimo tunasema ni uti wa mgongo. Ukitaka uwe na uchumi kama vile nchi yetu ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kama alivyotangaza rais wetu mpendwa tunampenda Magufuli, John Pombe Magufuli, kwamba nchi yetu imeingia katika uchumi wa kati. Na uchumi wa kati manake lazima kuwe na viwanda vingi, na viwanda malighafi yake ni kilimo.
Ardhi kwanza. Kwa maana hiyo ardhi itoke kumilikiwa na serikali imilikishwe wananchi husika. Kwa maana hiyo sehemu anapolima, sehemu alipojenga, iwe awe na miliki yake mwenyewe. Kwa maana hiyo miliki ndio itamfanya awe na uwezo wa kukopa benki ili kuendeleza maisha yake.
Wananchi wanaifahamu maana ya misemo hii?
Unajua mpigaji kura ni kama mchezaji mpira na washabiki wa mpira. Unapomwambia maneno mazuri ndio hivyo anakuja kuangalia sera zako. Yaani kama ni sera vile, kitu kama hicho.
Ya, kwa hiyo misemo sasa hivi ya siasa kwa kweli inanichanganya kwa sababu tukiangalia yani watu kwanza, watu wanaowania hizi nafasi za kisiasa ni wengi, alafu kila mtu ana mambo yake, unajua mara wengine ubwabwa, hatuelewi.
Nini mtaji wa misemo hiyo katika duru ya siasa?
Kipindi hiki tunaenda kwenye uchaguzi, vyama vinakuja na misemo ambayo inabeba dhima nzima ya malengo yao katika kuwatumikia wananchi. Kama CCM mwanzo ilikuwa ina msemo hapa kazi tu, sasa hivi inakuja na acha kazi iendelee. Ina maana wanataka kazi tuliyokwisha ifanya tuiendeleze, tupeni nafasi. Ndio maana msemo umekuja kipindi hiki. Kwa hata mengine akija na msemo wake mengine yoyote, unalenga kuvuta watu, kuwaunga mkono katika lengo walilonalo kwa kipindi hiki.
Oktoba 28, Watanzania watafanya maamuzi ya kuchagua kiongozi wanaomhitaji. Na vyama vya siasa haviko nyuma kujipambanua kwa sera na misemo mbalimbali ili kujenga ushawishi ili waweze kuchaguliwa na wananchi kushika dola. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Darin Saidi, TBC.